Uhali gani mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya? Mimi ni Loveness Almasi. Leo kipindi ni afya ya kitaa. Niko na Dr. Boaz. Leo tutazungumzia maswali mchanganyiko yanayohusu mvurugiko wa homoni pamoja na ukosefu wa hisia za tendo la ndoa kwa mwanaume. Upungufu wa hisia za tendo la ndoa imekuwa janga kubwa sana mtaani. Na tunaona kwamba wengi nadhani wanalitafsiri tofauti kwamba upungufu wa hisia za kiume za tendo la ndoa wanafananisha sawasawa na upungufu wa nguvu za mwanaume. Tunaona wanaume wanabeba vyuma, wanafanya kazi, wana nguvu. Lakini nguvu ile wamekuja kuileta kwenye uwanja wa seremala. Kuna uhusiano gani au kuna tofauti gani kati ya nguvu za kiume pamoja na ukosefu wa hisia za mwanaume katika tendo la ndoa?
Kinachotokea ni kwamba wanaume hatupungukiwi nguvu. Umenielewa? Tunapungukiwa hisia za matamanio kwa mtu ambaye unampenda kwa jinsia tofauti. Kwa mfano labda una mpenzi wako unampenda sana, una mke wako unampenda sana. Mbali na kwamba unampenda sana, lakini yale matamanio unakosa. Kwa hiyo ule kusisimka kunapotea. Kwa hiyo tunapozungumzia juu ya upungufu wa nguvu za kiume, wengi humaanisha upungufu wa hisia za tendo la ndoa. Lakini kiuhalisia hatupungukiwi nguvu. Mwanaume anaweza akawa na nguvu za kubeba drum la lita 1000. Anaweza akawa na nguvu za kunyanyua jiwe zito, anaweza kuwa na nguvu za kunyanyua meza, lakini bado akawa na upungufu wa hisia za tendo la ndoa. Mwanaume anaweza akawa ni kwa mwonekano unaona ni mwanaume wa miraba minne.
Shababi.
Lakini inapokuja kwenye uwanja wa seremala unashangaa jinsi gani anavyokuwa mdogo kama Pilton, kwa sababu ana maradhi mwilini mwake ambayo yanaathiri hisia za matamanio kwa jinsia tofauti. Kwa hiyo labda mimi nasema hivi, jina zuri la upungufu wa nguvu za kiume inatakiwa iwe ni upungufu wa hisia za tendo la ndoa, kwa sababu hata wanawake wanapungukiwa hisia za tendo la ndoa, lakini wanawake hatusemi wanapungukiwa nguvu za kike.
Za kike,
Kwa hiyo tafsiri nzuri inatakiwa ni upungufu wa hisia za tendo la ndoa na si nguvu za kiume.
kwa sababu watu wanafanya kazi, ni ile tu kukosa hamu, hamsha hamsha pale katika uwanja wa seremala.
Yes, kwa mtu ambaye unampenda. Kitendo cha mwanaume kuwa na uwezo wa kutungisha mimba, lazima awe na uwezo wa kuziweka mbegu katika via vya uzazi vya mwanamke. Kwa hiyo mwanaume anapokuwa hana hisia za kuziweka zile mbegu, labda tunatakiwa tumsaidie, tuchukue zile mbegu, alafu zile mbegu ndo tuzipachike katika via vya uzazi vya mwanamke. Kwa hiyo mwanaume anapokuwa na upungufu wa hisia ya tendo la ndoa, hivyo hawezi kufanikisha tendo la ndoa kwa mwenza wake. Hivyo mbegu hazitaweza kuingia katika via vya uzazi vya mwanamke, hakuna mimba itakayotunga. Hata kama ana mbegu nzuri zinazojitosheleza ubora na wingi, lakini kama hawezi kuziingiza katika via vya uzazi vya mwanamke, basi hawezi kutungisha mimba. Kwa hiyo upungufu wa hisia tendo la ndoa unaweza ukachangia sana. Lakini kingine ni kwamba tafiti zinaonyesha kwamba mwanaume anapofika kilele cha mapenzi kwa mara ya kwanza akarudia tena na tena, kadri anavyozidi kurudia ndivyo anavyozidi kuongeza wingi wa mbegu katika via vya uzazi, na ndivyo ambavyo anazidi kuzidi kuongeza mbegu zilizo bora katika via vya uzazi vya mwanamke, anaongeza uwezekano wa kuweza kurutubisha yai. Kwa hiyo kama mwanaume ana upungufu wa hisia ya tendo la ndoa, ina maana ataweza kufika kilele labda mara moja, halafu akachoka mpaka kesho asubuhi, na mbegu alizoweka ni tone ambalo mbegu nyingi labda zina mapungufu, hazina nguvu, zina mapungufu, haziwezi kuogelea vizuri kwenda kulifikia yai. Hivyo mwanaume anapopungukiwa hisia za tendo la ndoa hawezi kuweka mbegu, lakini pia anapunguza wingi wa mbegu ambazo zinatakiwa ziingie katika via vya uzazi vya mwanamke, hawezi kutungisha mimba kwa wakati.
Sawa. Na vipi kuhusu yule ambaye ana hisia za tendo la ndoa? Na yeye kwa upande wake inakuwaje? Anaweza akatungisha mimba?
Huu ndo mjadala mkubwa na ugomvi mkubwa huwa unatokea Kati ya wanandoa wawili, pale ambapo mwanaume unajikuta unajitafsiri we ni lijali, una uwezo wa kushiriki tendo la ndoa vizuri, lakini unapoenda kupimwa vipimo vya homoni na vipimo vya mbegu, inaonekana mwanaume wewe sio lijali, huwezi kutungisha mimba.
Kabisa. Eh, eh.
Kwa hiyo kuwa na uwezo wa kushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu na mpaka unamridhisha mwenza wako, yani unaweza ukawa hauna shida kabisa ya kumridhisha mwenza wako na tendo la ndoa linafanyika vizuri, lakini ukawa hauna uwezo wa kumbebesha mimba mwanamke.
Mm, mm,
Kwa sababu kinachotokea ni kwamba kama una magonjwa yoyote mwilini mwako ambayo yanaathiri ubora wa mbegu, kwa sababu mwanaume anapokuwa na magonjwa yanayoathiri wingi wa mbegu, ubora wa mbegu.
mm, mm, mm,
Kwenye ubora wa mbegu tunaangalia hizi mbegu zina maumbile yaliyokamilika, zinamkia vizuri kuweza kukimbia kulifuata yai, mbegu zina nguvu kuweza kupenya ule ute mzito wakati mwanamke anapokuwa kwenye siku za hatari.
mm, mm,
Mwanamke huwa anatengeneza ute mzito wakati wa siku za hatari. Sasa zile mbegu dhaifu dhaifu zinakomea kwenye ule ute ili wewe usiweze kupata mtoto mwenye mapungufu.
mm,
Kwa hiyo kwa maana hiyo mwanaume unaweza kuwa ni uko vizuri kabisa kwenye hisia za tendo la ndoa, lakini usiweze kutungisha kwa sababu ubora wako wa mbegu utakuwa uko chini. Kwa hiyo utahitaji kupata vipimo vizuri ili uweze kugundulika ni nini kinachopunguza ubora wa mbegu na wingi wa mbegu, mbali na kwamba una hisia kama kawaida na unaweza kumridhisha mwenza wako.
mm,
Baada ya kugundulika sasa ndipo unaweza kutibiwa na ukashangaa sasa ukawa una hisia za kutosha za tendo la ndoa na una uwezo wa kuzalisha.
mm. Na ni kweli kwa sababu tunaona hata katika ukienda kwenye mahospitali haya tunaona kwamba wanaume wengi wanakataa kwenda kupima kuhusiana na mambo ya nguvu za kuwa na hisia za tendo la ndoa.
Hisia.
Unaona, mimi mbona kitandani niko vizuri tu.
Na wengine hawakatai, lakini wanaume huwa hawapendi kuonekana wana mapungufu hayo.
Eh.
Wanawake wengi huwa wanajitafsiri ya kwamba mimi nimegundulika sina uwezo wa kubeba mimba, daktari naomba unichunguze zaidi chanzo ni nini.
Mm, mm,
Lakini wanaume huwa hawataki kukiri hilo mbele ya wake zao. Kwa anachoweza kukifanya, anaweza kaa anamzunguka mwanamke, anaenda kupima kisirisiri kipeke yake, na atakapoambiwa ana shida anataka kulitatua lile jambo kipeke yake.
mm. Peke yake. Mm,
Kwa hiyo imekuwa kwamba mwanamume anapogundulika ana upungufu wa hisia ya tendo la ndoa, anajitafsiri kama ni fedhea, anakosa kujiamini, anakuwa ni mnyonge sana.
mm, mm,
Na mwanaume yule yule atakapogundulika kwamba hana uwezo wa kumbebesha mimba mwanamke, huwa anahisi ile itakuwa ni fedhea kwake.
mm.
Kwa hiyo ili kuweza kuficha hayo mapungufu, mwanaume anakuwa hataki kwenda hospitali, mwanaume anakuwa hataki kwenda kupima wakiambatana na mke wake.
Ndiyo.
Kwa hiyo anakuwa anafanya haya mambo kisirisiri.
Mm.
Lakini swala la kutobeba ujauzito liko pande zote na linatakiwa liwe na ushirikiano kwa wanandoa ili kuweza kupata suluhisho kwa wakati, na ili wasiweze kupoteza muda na daktari asipoteze muda. Inatakiwa matibabu yaende sambamba kwa wenza wote kwa pamoja.
Aisee, safi sana. Nadhani kuanzia leo wale wanaotufuatilia lazima tu wataonyesha ushirikiano kwa wake zao, kwa sababu huwa wanawaacha sana.
Na mimi nitafurahi, itanipunguzia kazi katika matibabu.
Sawa. Dokta, swali jingine ambalo watu wengi huwa wanajiuliza, ulaji wa chipsi, ulaji wa chipsi zile ambazo rojorojo.
Chipsi ili zilizorojoka.
Sawa, ulaji wa chipsi kwa wanaume unaathiri vipi kuondoa hisia za tendo la ndoa?
Yaani katika vyakula ambavyo mwanaume hatakiwi kula ni vyakula vilivyokaangwa kwenye mafuta ya mbegu.
Mm, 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 mm.
Sio tu chipsi, ikiwemo mandazi, ikiwemo mihogo, wanaziita chipsi dume. Vyote hivyo ni hatari, ikiwemo pizza, vyote vyakula vile kuku.
Pizza, baga, vile vile kuku kuku nini.
Kwa nini nasema hivyo?
Mm,
Vyakula hivi vinamwathiri mwanaume kuweza kushiriki tendo la ndoa kwa sababu nyingi, lakini sababu moja kubwa, vinanenepesha kwa spidi.
mm, mm,
Unapokula vyakula vilivyokaangwa vinaleta utegemezi.
Kwa sababu lengo la mtu kukaanga chakula anataka kuongeza ladha ili aburudike zaidi. Kwa hiyo madoido hayo yanamuathiri mwanaume kwa kuwa tegemezi au kula chakula kingi, matokeo yake ananenepa kwa kasi.
Mm.
Na mtu anaponenepa anakuwa anachoka kwa wepesi inapokuja kwenye tendo la ndoa, kwa sababu unene unachosha kiwiliwili.
Mm. Mm.
Lakini jambo jingine ni kwamba mafuta yanapokuwa yanatokota na chakula kinatokota, kile chakula kinafyonza zile sumu zinaitwa radikali huru, free radicals.
Mm.
Mwili wa binadamu unapoingia katika msongo wa hizo sumu, mishipa ya damu huathirika.
Mm.
Ndio maana hata zile dawa za kuleta hisia za muda kwa wale ambao wameathirika sana huwa wanaenda kuzinunua dukani, ingawaje zina madhara, zinaleta utegemezi na kutoweza kuweza kabisa hapo baadaye.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo basi zile chipsi, sumu zinazotoka kwenye vyakula vya kukaanga huathiri mishipa ya damu. Mishipa ya damu inapoathirika, damu haiwezi kukimbia vizuri kwenda kwenye maumbile ya mwanaume ili mwanaume aweze kusustain kukaa kwenye uwanja wa seremala kwa muda mrefu. Kwa hiyo kumbe chips zinaathiri mishipa ya damu, lakini chips zinanyong'onyesha mwili.
Mm. Mm.
Mwanaume anaweza akafika kilele cha mlima Mawenzi, hapo hapo akachoka, akalegea kama ana malaria kali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anakuwa hana uwezo, jasho linamtiririka, anakoroma hapo hapo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya madhara ya vyakula vya kukaanga vimeunyong'onyesha mwili.
Mm.
Kwa hiyo kiujumla tu kwamba vyakula vya kukaanga si vizuri, lakini cha mwisho kabisa, vyakula vilivyokaangwa kwenye mafuta ya mbegu vinakupokonya virutubisho.
Mm.
Kwa mfano, wewe unapendelea kula chipsi, wewe unapendelea kula kuku aliyekaangwa, wewe unapendelea kula vyakula kama vya ngano ngano ya mandazi, mamikate, vyakula vile havina virutubisho, na wewe kwa sababu ni vitamu unavipa kipaumbele.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta mwanaume goi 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 goi.
Mm.
Kwa sababu gani? Vyakula anavyokula kuanzia asubuhi mpaka jioni, anakula vyakula ambavyo havina virutubisho.
Havimpi virutubisho. Mm.
Nakumbuka vitamins, madini ni vitu ambavyo vina boost mwili uwe na power, energy.
Ndiyo.
Kwa hiyo hata yale matamanio kwa jinsia tofauti yanakuja pale unapoupa mwili virutubisho toshelevu. Sasa kibaya zaidi kwamba wanaume wengi wanavipa kipaumbele vyakula ambavyo vinawafanya wawe goigoi, wanakosa virutubisho vya kutosha.
Nadhani ni kwa sababu ya urahisi wa upatikanaji, lakini wanajiumiza, si ndio dokta?
Ni urahisi wa upatikanaji, lakini pia ni utandawazi katika madoido ya upishi.
Mm.
Watu wengi wanakuwa hawana elimu kama ule utandawazi unaweza kuwaathiri.
Inatakiwa wanaume bwana muache kula chipsi. Mnawanyima dada zetu kwenye uwanja wa Seremala.
Sio mnatunyima.
Mi bado. Sawa. Dokta, tunaona kulingana na mfumo wa maisha kubadilika, mambo yanakuwa mengi, uchumi kubadilika, wanaume wanakumbwa na tatizo kubwa sana la msongo wa mawazo. Na swala hili limekuwa changamoto sana kwa kizazi cha sasa hivi na ulimwengu wa sasa hivi. Labda ni tuulize moja ya swali kutoka mtaani. Ni kwa namna gani msongo wa mawazo unachangia mwanaume kupungukiwa hisia za tendo la ndoa?
Msongo wa mawazo imekuwa ni kichaka kwa wanaume wengi.
Mm.
Wanajificha kwenye kichaka ya kwamba yeye anapungukiwa hisia ya tendo la ndoa kwa sababu kuna majukumu mengi kazini.
Mm.
Bosi wake anambana sana, anatakiwa kupeleka ripoti nyingi kazini. Kwa hiyo imekuwa ni kichaka cha watu wengi.
Mm.
Lakini kusema ukweli ni kwamba msongo wa mawazo unaweza ukachangia mwanaume kupungukiwa hisia ya tendo la ndoa kama huyu mwanaume hana magonjwa yoyote mwilini yanayoathiri homoni zake za mwili, yanayoathiri mishipa ya damu na nevu za fahamu ambazo zinahusika katika kumpa ashki ya tendo la ndoa vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba homoni za msongo zinapopanda, kuna homoni inaitwa cortisol hormone, ni homoni ya msongo.
Mm.
Homoni hii huwa inanyong'onyesha mwili kwa kupunguza homoni za wanaume, homoni za testosterone.
Mm.
Kwa hiyo siku zote unapokuwa kwenye msongo wa mawazo, homoni za mwili zinaona kabisa huyu mtu hatuwezi kumpa hisia, sasa hivi yuko kwenye hatua mbaya. Kwa mfano, tendo la ndoa linapokuwa linaendelea, ghafla mtu akagonga dirisha hivi, hapo hapo mwanaume ataparalyze, hisia za tendo la ndoa itakata na mwanamke hisia za tendo la ndoa itakata.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unapokuwa kwenye mauzi, unapokuwa kwenye mstuko, unapokuwa kwenye msongo wa mawazo, umezongwa na vitu vingi kwa pamoja, si vizuri.
Mm. Mm.
Hilo hali inaweza ikamfanya mwanaume asiweze kuwa na matamanio kwa mwanamke. Ndio maana huwa nasema Hata swala la upungufu wa hisia za tendo la ndoa kwa mwanaume, mwanamke hatakii kulitatua kwa vurugu,
Mm. Mm. Ndiyo, ndiyo.
kwa vurugu, maugomvi. Anatakiwa alitatue kwa taratibu bila kuleta kebehi kwa mwanaume, kwa upole, kwa ustaarabu, kwa kwenda naye taratibu.
Kwa upole. Mm.
Sasa anapoanza kuonyesha kebehi, dhihaka kwa mwanaume, mwanaume unakuta anakosa kujiamini. Hiyo ni mojawapo pia ya stresi. Achana na stress alizonazo mwanaume za uzito mkubwa, za kisukari, za presha, za dawa mbalimbali ambazo anakunywa na kadhalika.
Za kitambi. Mm. Mm.
Kwa hiyo inatakiwa mwanamke alitatue tatizo kwa staili fulani hivi ya upole na unyenyekevu.
Kwa upole. Mm.
Uguswe na lile tatizo na ulete ushirikiano. Sio unamwambia wewe sasa hivi ushakuwa goigoi wewe, fuata diet za kina Dr. Boaz huko. Umeona?
Unamchamba mme wako.
Sio vizuri, inatakiwa itatue pale. Lakini pia hata ile hali ya kuhisi mwanaume akikosolewa anajawa stress.
Mm.
Unajua kuna wanandoa baadhi huwa wana siku maalum za kushiriki tendo la ndoa.
Ipo hiyo?
Yes.
Kwa ratiba.
Yes. Kuna ratiba kabisa kama vile ratiba ya pilau, ratiba ya chipsi.
Biriani Ijumaa.
Yes, unaona? Sasa inapokuwa mwanaume leo ana ratiba na mwanamke anatuma message kabisa, mume wangu kumbuka kuwahi leo kuna hiki kinaendelea.
Mm. Mm.
Mwanaume kama mechi iliyotokea aliboronga, anajiuliza sijui kama leo nitaweza. Unaona ukuta anaita, wewe mwenye karanga, wewe mwenye nazi.
Mm.
Lakini vitu vyote hivyo ni vitu ambavyo haviwezi kuleta hisia kwa ghafla.
Eh. Mm.
Tunatakiwa kwamba siku zote tule vizuri, miili yetu ipate virutubisho vya kutosha, tuwe na afya njema muda wote. Uhitaji kubustiwa mwanaume muda wote mwanamke anapokuwepo, tendo la ndoa liweze kufanyika kwa uhakika.
Mambo yale lete karanga inatakiwa yasiwepo. I say doctor, nilikuwa sijui habari za ratiba kwenye ndoa, itabidi nijiandae.
Ndo tunakufundisha hapa.
I say. Sawa. Swali jingine, watu mtaani wanauliza kwamba hivi kuna kwa wanaume, kama tunavyozungumzia leo, tumebezi sana kwa upande wa wanaume, leo ni siku yao. Watu wanauliza kwamba hivi kuna magonjwa yoyote ambayo yanachangia mwanaume kupungukiwa ile hisia za tendo la ndoa?
Magonjwa yapo mengi, lakini kama nilivyotangulia kusema, jambo la kwanza, mwanaume yote ambaye anapungukiwa na hisia ya tendo la ndoa anaweza akashughulikia mambo haya na atapona.
Mm. Mm.
Jambo la kwanza, kupunguza uzito na kitambi.
Mm.
Kwa uzito mkubwa na kitambi unaleta uchovu wa kiwiliwili, mwanaume hawezi kuperform vizuri. Lakini pia uzito mkubwa na kitambi huwa unaathiri homoni, inafanya zile homoni za kike zinaitwa estrogen zinakuwa dominant, zinatawala kwenye damu ya mwanaume. Ndio maana unakuta mwanaume anapata hips, maumbile yanapungua, anapata matiti kwa sababu ya unywaji wa pombe kupindukia na kuendekeza uzito mkubwa.
Ah. Mm.
Lakini pia ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari unaathiri mishipa ya damu, ugonjwa wa kisukari unaathiri homoni, ugonjwa wa kisukari unaathiri pia, unanyong'onyesha mwili. Kwa hiyo mtu anakuwa hana uwezo wa kukaa muda mrefu akishiriki tendo la ndoa. Kwa anakuta kabisa kwamba anataka kushiriki tendo la ndoa lakini ile hisia ziko chini sana. Lakini jambo jingine, watu wengi kwa nini wanapungukiwa na hisia na mwili ni mwili kupungukiwa na virutubisho ambavyo ni booster katika mwili.
Mm.
Tumesema kuna baadhi ya vitamins na madini, hizi zinatumika kama booster zinazowezesha shughuli za mwili kuenda kwa kasi, mwanaume awe yuko vizuri. Lakini pia homoni, kuna baadhi ya homoni, kwa mfano kupungukiwa kwa homoni za testosterone kwa sababu ya unywaji pombe, kuendekeza uzito mkubwa.
Mm.
Lakini pia kuna homoni baadhi kama vile homoni za prolactin kutawala kwenye mwili. Kwa hiyo mwanaume anatakiwa achunguzwe tezi zote kama zinafanya kazi vizuri, kama ana upungufu wa hisia za tendo la ndoa.
Sawa, nimekusikia hapo umezungumzia booster. Booster, naona watu wengi wanatumia, yaani kila ukipita mtandaoni booster, zile dawa zile ambazo zinawasaidia wanaume kupata hisia za tendo la ndoa. Hivi zina msaada wowote mbali na utumiaji, lakini zina msaada wowote kwa wanaotumia?
Zina msaada kuondoa aibu ya muda mfupi kwa mwenza wako au kwa mke wako.
Short time.
Short time. Kwa hiyo kwa yule ambaye Anataka kuondoa ile fedheha ya muda mfupi, aonekane na yeye kaweza, na yeye yumo kwenye wale wanaoweza, anaweza akatumia hizo njia.
Mhm. Mm. Yumo. Mm.
Lakini ubaya ni kwamba hizi zina tabia za kuleta uraibu, yani addiction.
Mm.
Addiction maana yake kama ulikuwa unakunywa booster ya miligramu labda 50, itafikia hatua hii miligramu 50 haiwezi kukubusti.
Mm.
Utahitaji tena kuongeza dozi na dozi na dozi. Itafika hatua unakunywa vidonge 5 lakini bado havikusaidii kukuamsha.
Mm.
Kwa sababu ndio hivyo kinachotokea sasa.
Sasa kila siku itabidi mtu utumie. Mm.
Kwa hiyo sasa hatushauri sana kutumia zile dawa kwa sababu kama lile tatizo linalokufanya ukose hisia, yani ule mzizi wa tatizo unaokufanya ukose hisia, kama ukigundulika na ukautatua itakuwa ni vizuri zaidi na ni jambo jema sana.
Mm. Mm.
Shida inakuja ni kwamba mtu hataki kutatua ule mzizi, anakimbilia kwenye vitu vya kuleta hisia kwa muda mfupi ili aweze kuondoa fedheha kwa mwenza wake.
Mm. Mm.
Changamoto inakuja ni kwamba wakati tunakuja kugundua wewe kilichokuwa kinakufanya uwe tegemezi wa hizi dawa za booster za muda mfupi, unakuwa tayari umeshaathirika na zile dawa, hauwezi tena kutibika.
Mm. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo tunashauri ya kwamba kabla mtu hajaanza kukimbilia kutafuta njia ambazo ni temporary, atafute mtu aweze kumelekeza njia nyepesi ya kuweza kureset, kurudisha mwili wake kwenye hatua za awali na kurudisha hisia zikae vizuri, na hiyo ndio itakuwa njia ambayo ni suluhisho la kudumu kabisa.
Mm.
Kingine ni kwamba tunaona watu wengi wanafia kwenye mahoteli kwa sababu wanaenda kulazimisha miili yao iwe na hisia kushiriki tendo la ndoa wakati ndani wanaumwa.
Mm. Ni kweli.
Hebu fikiria mwanaume una shinikizo la damu iko juu, sukari iko juu, si ndio hivyo?
Mm. Mm.
Yaani una magonjwa ndani ya mwili ambayo yanakuhatarisha kifo. Ila kwa sababu ya tamaa zako unalazimisha kwenda kushiriki tendo la ndoa, sukari iko juu.
Mm.
Unalazimisha kwenda kushiriki tendo la ndoa, pressure iko juu.
Mm.
Na unalazimisha kwa kutumia dawa ambazo zinaleta hisia za muda mfupi. Zile dawa pia zinaathiri shinikizo la damu.
Ndiyo.
Matokeo yake kwamba unazima. Mungu ni wa ajabu.
Mm.
Alitengeneza hivi, ukiwa unaumwa ndani hisia zako zinakatwa.
Mm.
Lengo ni kukunusuru usife.
Ndiyo.
Lakini wewe unapopingana na nature, matokeo yake ndo unafia hotelini. Kwa hiyo nawaasa tu wadada, mweni makini. Mnamuuliza mzee, mzee vipi una vidawa ambavyo unakunywa kila siku?
Nadhani makundi ya dini pamoja na mahospitali, madaktari wanashauri kwamba kabla ya kuingia kwenye ndoa au kuanza mahusiano mnatakiwa mpime ili mjuane kwamba kuna shida yoyote.
Sasa watu wengi wanajua kwamba nikikwambia wewe nina kisukari, moja kwa moja utanitafsiri ya kwamba nina upungufu wa hisia, kwa sababu waga unamsikia Dr.
Mm.
Boaz anasema. Kwa hiyo ili kuficha hiyo aibu na mnaweka kapuni ili maisha yaendelee, nisikupoteze.
Mm. Ay, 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 ay. Mwisho wa siku mnazima. Wanasema wanazima vifuani. Hey, inatakiwa watu wajue mzizi wa tatizo, sio kukata matawi.
Yes.
Utaprune matawi lakini bado yataota, lakini ukitatua mzizi unamaliza shida kabisa.
Yes. Zote.
Sasa tunawasaidiaje hawa watu ambao wana upungufu wa hisia za tendo la ndoa na wale ambao wanasumbuliwa labda na magonjwa ya lishe ikiwa kisukari, labda kitambi, uzito mkubwa, na wanatamani kuchukua muda mrefu kwenye uwanja wa seremala?
Nsambo Healthcare Polyclinic ni kliniki ambayo tumejikita hasa kwenye kinga na tiba.
Eh, eh. Mm, mm,
Umenielewa? Kwenye kinga na tiba. Na uzuri wetu hatushughuliki na matawi, tunaweka mkazo kwenye mzizi wa tatizo.
mm, mm,
Wengi wamekuwa wakiniona nazungumza sana juu ya kitambi, kisukari, shinikizo la damu, magonjwa yote ya uchakavu wa kiwiliwili cha mwili.
mm, mm,
Hivyo basi kwa mtu ambaye leo anataka kubadilisha maisha yake, kesho na kesho kutwa aanze kuitwa lijali kama wanaume wengine, apunguze ile fedheha, hofu, njia ya kufanya ni ifuatayo.
mm, mm, mm,
Aingie katika Google, aandike tu Nsambo Shop.
mm,
Baada ya kuandika Nsambo Shop itakuja website. Ile website akisha click, akifungua, atakutana na majarida. Nimetoa majarida namna ya kurekebisha homoni za kike na nina jarida namna ya kurekebisha homoni za kiume.
mm,
Kwa hiyo akifuatisha huo mpangilio wa lishe kwa muda wa siku 120, lazima atakuja kunipa asante. Lakini pia aendelee kunifuatilia katika YouTube, katika Instagram na Facebook.
Mrejesho.
Nimekuwa nikitoa masomo yangu kila siku. Akipata kitabu cha sayansi ya mapishi, hapo ndipo mambo yatakuwa bam bam, kwa sababu mpangilio wa vyakula, elimu ya haya yote ninayozungumza yako mle, ndo atakuwa ametatua mzizi wa tatizo kabisa.
I say. Huyu ni Dr. Boaz. Mpaka siku nyingine tena, usikose kutufuatilia.